Endelea kutatizika katika kaunti mbalimbali nchini, huku mgomo wa wauguzi katika kaunti 22 ukiingia siku ya tatu. Hata hivyo, kuna matumaini ya kurejea kwa huduma za kawaida katika kaunti ya Embu baada ya spika wa bunge la kaunti hiyo kusema kuwa pande zinazohusika zimefikia makubaliano na wauguzi wanaogoma. Quinto Wafula anatueleza.
Katika kaunti ya Mombasa, hospitalini Coast General, wagonjwa walifika wakitarajia kupata huduma mbalimbali za afya. Baadhi yao walihudumiwa huku wengine wakikwama kutokana na ukosefu wa wauguzi walioko kwenye mgomo.
Siwezi jua hii shida iko kwa kaunti ama kwa serikali kuu. Mimi nimefuata huduma, na napokosa huduma inakuwa ni tatizo kwangu, juu sijui nitalilia nani.
Lakini wameniambia nikaekae kidogo hapo sasa mpaka siku nyingine. Sasa sijajua vipi, sijajua kama wamegoma madaktari ama ni vipi.
Hali hii ilijiri licha ya gavana wa Mombasa jana kuwashawishi wauguzi wanaogoma kurejea kazini, wakati huo huo akiagiza bodi ya huduma za umma ya kaunti kuanza mchakato wa kuwaajiri wauguzi wengine.
Mahakama ikiamua tunawaregesha, tunawaomba murejee kazini. Tena natumia lugha na situmii lugha hii kwa sababu nimekosa wafanyikazi, natumia lugha hii kwa sababu nawathamini walioko.
Katika kaunti ya Kwale, hospitali ya kaunti ndogo ilibaki karibu mahame. Wakazi waliofika kutafuta huduma waliwataka viongozi husika kuchukua hatua za haraka ili kuepusha na tatizo la kukosa huduma za afya, hasa wakati ambapo gharama ya maisha inaendelea kuwalemea.
Hii kazi ya uuguzi ama kusomea kazi ya udaktari with passion. So when I see this mgomo going around, I feel disheartened. Hata I feel like, did I choose the wrong course ama what is it?
Wenye pesa pengine watakwenda private, wenye hawana.
Katika kaunti ya Embu, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji mapema leo aliilaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kushindwa kutekeleza wajibu wake na badala yake kuhusisha mgomo wa wauguzi na siasa.
Siasa gani? Na madaktari wako njiani wanasema wapewe mshahara yao. I think tuko na shida kubwa sana. Tulichagua governor ambaye hajui ile kazi anafaa kufanya.
Hata hivyo, baada ya kikao cha faragha, spika wa bunge la kaunti ya Embu Josiah Thiriku alitangaza kuwa pande husika zilikuwa zimeafikia makubaliano, akisema kuwa serikali ya kaunti imeahidi kutenga shilingi milioni 241 ili kutekeleza matakwa ya wauguzi hao.
23 out of 24 of the items zimeweza kuwa zimeshughulikiwa. Tumeomba ya kwamba warudi kazini ili waweze kufanyia wananchi wetu kazi.
Quinto Wafula, TV47.